Wewe boss, wewe boss, relax. Hawa wananchi ndio wadosi wetu bwana. Story. Basi wangwana wa Ithanga, kwanza tunasema sana hapa nyumbani. Asante sana, mumetuonyesha heshima kubwa sana, watu wa hapa Ithanga, watu wa Gatanga na watu wa Murang'a. Kwanza, si mnajua huyu muungwana? Huyu muungwana mnamjua? Basi kwanza mimi nataka niseme asante sana. Tulikuja hapa kwenu Murang'a, tukakuja hapa Gatanga, tukauliza kura yenu, mkatupatia na mkatuongezea maombi, ndio katengeneza serikali ya Kenya, si kweli? Si ni kweli? Na tulikubaliana na nyinyi ya kwamba hiyo serikali ya Kenya itakuwa serikali ya kura na kuweka. Nema, tumekubaliana. Na sababu hiyo ndio tukasema wakati tunajenga barabara za Kenya lazima tupange ujenzi wa barabara za watu wa Gatanga na lazima tupange barabara za Murang'a. Kwa zile kilomita 10,000 tumejenga Kenya ya lami, kilomita karibu 650 iko hapa Murang'a. Tulikubaliana wakati tunaunganisha stima za Kenya lazima tuunganishe stima za Murang'a, na ndio sababu watu ambao walikuwa na stima 2013 hapa Murang'a walikuwa watu 40,000. Leo tumesukuma imefika watu 145,000. Si ndio? Tukawaambia wakati tunafanya transformation ya elimu lazima tufanye transformation ya elimu hapa Murang'a. Mulikuwa hapa Murang'a, mulikuwa na college moja peke yake ya teknolojia. Leo tumejenga colleges 6 mpya ya teknolojia ikiwemo ya Gatanga. Mimi mwenyewe nilikuja kufungiwa ya hapa Gatanga. Ni kweli ama si kweli? Na nia yetu ni kuhakikisha kwamba kila kijana wa Kenya anapata nafasi ya kusomea ufundi, teknolojia na taaluma zingine ili tuwapange na ajira tukienda mbele. Watu wa Gatanga tunaelewana? Tunaelewana? Lakini nyinyi mnajua hiyo awamu ya serikali yetu inaisha mwezi wa 8. Nyinyi watu wa Gatanga, nyinyi watu wa Ithanga, mko na hiyo habari? Mko na habari ya kwamba tutakuwa na uchaguzi mwaka huu? Mko na muktasari ama mko na habari kamili? Mko na habari kamili? Mimi nauliza nyinyi, nyinyi mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati Gatanga mnasemaje? Ati Gatanga mnasemaje? Unajua wale watu, wewe mtu ya tarumbeta. Unajua mimi nilisoma kwa Biblia ati tarumbeta itapigwa siku tutaenda mbinguni. Kwani tunaenda mbinguni leo? Nyinyi watu wa Ithanga mlikuwa mmepanga twende mbinguni leo? Sasa tarumbeta ni ya nini? Simngoje wewe boss, ngojea na tarumbeta yako kidogo. Ama namna gani jameni? So mimi nawauliza kwa sababu tunataka tuwaombe kwa unyenyekevu. Sawa sawa.
Si mnajua Rais Uhuru Kenyatta anaenda kupumzika, si awamu yake inaisha tarehe 9 mwezi wa 8. Tunawauliza kwa unyenyekevu, mnaona Omwami Musalia Mudavadi yuko hapa, si ndio? Moses WETANGULA yuko na sisi. Mnaona Kang'ata wa Maroa yuko area, Rigathi Gachagua ako area, Alice Wahome ako area, huyu Ndindi Nyoro ako area, na sisi wote tumeungana na baba yao pia. Sisi tumeungana kwa sababu tunataka kuunganisha taifa la Kenya na tutengeneze serikali ambayo inaheshimu kila Mkenya. Mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu jameni, sisi tumesema hivi, ile mpango ambayo Uhuru Kenyatta atakamilisha sehemu yake, ile kazi imebaki, si ndio? Tuko na kazi ya ajira ya hawa vijana, tuko na kazi ya mambo ya kilimo, tuko na mambo ya matibabu. Hii timu yetu hii ambayo tunaiita Kenya Kwanza, tunashindana na wengine wanaitwa Kenya Baadaye. Mimi nauliza nyinyi, tafadhali, sisi hapa tumeamua kuungana kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Mnakubali tuungane na Weta? Mnakubali tuungane na Musalia Mudavadi? Mnakubali tuungane na ANC? Mnakubali tuunganishe UDA na Ford Kenya na wengine? Hebu nione wale wanasema tuungane, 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 tuungane. Jambo la pili, tumeungana sio kwa sababu Musalia apate, sio kwa sababu Ruto apate, sio kwa sababu Kang'ata apate. Tumeungana ili kushughulikia mahitaji ya Wakenya, hasa mwananchi wa kawaida. Wale wa Kenya ngoja, wale wa Kenya baadaye wanasema wanataka kwanza wabadilishe katiba, waongeze vyeo na mamlaka ya viongozi na wapange mambo ya rege tena. Mimi nauliza nyinyi watu wa Ithanga, mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Ithanga, mnataka tupange mambo ya viongozi na katiba na mambo ya vyeo na mamlaka ya viongozi, ama tupange uchumi kwanza ya wananchi hawa? Mnataka tupange katiba ama uchumi? Mnataka tupange katiba ama uchumi? Ndio tumemwambia ule mzee wa stori mingi ya kwamba mambo ya katiba na vyeo na mamlaka na viongozi wangojee kwanza mpaka tupange uchumi, tuondoe shida ya wananchi, tupange ajira ya hawa vijana, tupange biashara ya kila mtu na tupange kilimo, tuondoe njaa. Watu wa Ithanga tunaelewana jameni? Ndio mnaona tumesimama hapa pamoja. Nasema kwa mapenzi ya Mungu, mwaka huu ile hatukutimiza ndani ya Big Four, kwa sababu yule mtu alituletea kisirani na mambo ya rege na mambo ingine. Mwaka huu tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wetu wa Kenya. Vijana mnanisikia? Vijana mnanisikia? Mtu asikuje hapa akwambia ati kijana tibim, oh kijana tena. Bana, bana, bana. Hawa vijana wanataka wajipange na ajira na biashara na kazi. Ni kweli ama si kweli? Ndio tumesema mwaka huu hawa vijana wetu hawa tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya agro processing, value addition, manufacturing, housing na miradi ambayo itatoa ajira kwa hawa vijana wa Kenya. Na hiyo ni priority yetu number 1. Priority yetu number 2, tunasema kazi ni kazi. Weane wera ni wera. Ni kweli ama si kweli? Na tunasema safari hii tunaweka pesa ya kutosha kwa biashara ya kila mtu.
Hawa wafanyabiashara wa chini ambao hawana msaada wowote, hawajulikani kwa bank, hawana security wa bank, wakitaka kukopa pesa wanakopa kwa Fuliza ama wanakopa kwa Mashailo. Ndio sababu hawa watu wengi saa hizi wameorodheshwa kwa CRB. Tunasema mwaka huu tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wa chini, hawa watu wa chini. Nyinyi watu wa Ithanga, si mumesikia ile mzee akitendawili akilalamika ati Ruto anatoa wapi pesa? Si mumesikia akilalamika ati Ruto anatoa wapi pesa? Ati ni kwa sababu ati sijui nilipatia sijui bodaboda milioni 2 mahali fulani, nikapatia milioni 2 kina mama mahali fulani. Sasa akaanza kulalamika ati mimi natoa wapi pesa? Mimi nataka nimwambie mzee wa kitendawili, wacha kulalamika milioni 2. Milioni 2 ni pesa kidogo. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wa chini, pesa ya serikali. Hala, ama ni aje? Kwani mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Ithanga, kwani mama mboga alipe ushuru? Kwani mtu ya bodaboda alipe ushuru? Kwani mfanyabiashara wa hapa Ithanga mdogo alipe ushuru? Mimi nauliza nyinyi, kama tunaweza kuweka pesa ya serikali bilioni 100 kwa kampuni moja ya Kenya Airways, iko makosa tukiweka bilioni 50 kwa biashara ya watu wengi? Watu wawache madharau nani na wawache kiburi. Kenya si ya watu wachache, Kenya ni ya Wakenya wote. Tunaelewana jameni? Tunasema tutaweka pesa ya kutosha pia kwa kilimo, tuhakikishe ya kwamba kila mkulima anapata mapato ya kutosha, ndio tuweke pesa kwa mfuko ya mkulima, na tupunguze gharama ya mbegu, tupunguze gharama ya mbolea, na tuondoe mabroka na tufukuze makatel, ili kila mkulima aweze kufika soko akiwa na bidhaa yake na apate bei ya kweli, sio bei ambayo iko na utapeli na ukora na mabroka. Tunaelewana? Tunataka kuweka pesa kwa mfuko ya kila mwananchi. Tunaelewana? Na jambo la nne, tunasema kwa mapenzi ya Mungu, watu wa Ithanga, kabla ya Disemba mwaka huu, tunataka kila mmoja wenu awe na bima ya afya ya NHIF. Kila mtu. Na hiyo ni ahadi yetu. Tunawaambia before December this year, every citizen of the Republic of Kenya atakuwa na bima ya afya ya NHIF. Na wale ambao hawana uwezo wa kulipa tutawalipia kama serikali ya Kenya. Ndio mwananchi asiogope kwenda hospitalini kwa sababu hajui atalipa namna gani. Kila mwananchi akiwa mgonjwa aende hospitalini akijua ya kwamba hawezi kuuza ng'ombe yake, hawezi kuuza mali yake, bima ya afya itamlipia gharama ya hospitali. Nyinyi mnanielewa jameni? Mnanielewa? So tunawauliza nyinyi watu wa Ithanga, ndio tumekuja hapa kwa unyenyekevu kuuliza nyinyi vile tumeungana. Nyinyi watu wa Ithanga mtakubali tutembee pamoja? Mtakubali tutembee pamoja? Mtakubali tutembee pamoja? Mimi nauliza nyinyi, unajua kuna watu wamekusanyana kule Nairobi kwa mahoteli na maofisi, ati wanatuambia ya kwamba watatupangia nani ndiye atakuwa kiongozi wa Kenya. Ni wale wa Nairobi wataamua ama ni nyinyi mtaamua? Ni wale wa Nairobi ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema? Hebu nione wana wanasema nyinyi ndio kusema, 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 kusema. So kwa sababu nyinyi ndio kusema, si ndio? Kwa sababu nyinyi ndio kusema. Unajua mashindano hii ni mashindano kati ya timu Kitendawili na timu Hustler, si namna hiyo? Sasa mimi nataka niwaulize, kwa sababu hii mashindano ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Si ni mashindano ya kazi? Na kila mtu anapimiwa ile kazi amefanya.
Ni kweli ama si kweli? Hii timu yetu hii, wacha hata tuache Kenya, hapa Murang'a peke yake. Hapa Murang'a mimi nikiwa deputy president tumejenga 600 kilometers ya barabara ya lami. Tumeunganisha stima. Tumeunganisha stima kutoka watu 40,000 mpaka imefika watu 145,000. Tumejenga college, mlikuwa na college moja, sasa tumejenga college 6 ikiwemo ya hapa Gatanga ya Technical Training College. Ni kweli ama si kweli? Sasa niwaulize nyinyi watu wa Ithanga, kazi ya bwana Kitendawili hapa Murang'a iko wapi? Kazi ya Kitendawili iko wapi? Kuna mahali yote Kitendawili mlisikia alipanga chochote? Na mimi nataka niwaulize, hata bila ya kuonea mtu, bila ya kuonea mtu, mkipima mtu ya Kitendawili anawezana kweli na hii kazi ya kusukuma Kenya? Tuseme tu ya ukweli. Mimi nawaambia tu ya ukweli. Mkipima mzee ya Kitendawili bado anaelewa, anajua hii kazi kweli vile itafika. So nyinyi mnasema mtapatia hii kazi timu Kitendawili ama timu Hustler? Timu Kitendawili ama timu Kenya Kwanza? Hebu nione wanasema timu Kenya Kwanza, timu Kenya Kwanza, timu Kenya Kwanza. Tumekubaliana tutatembea pamoja, tuihamue na turaiguithania fio fio, tumeelewana kabisa kabisa. Mnataka kusikia Omwami Musalia Mudavadi anasema nini? Wapi nduru ya Omwami Musalia Mudavadi?
Haya, haya, watu wa Ithanga hamjambo, mko salama? Na huko juu ama mtavunja nyumba bana? Iko imara eh? Asante sana. Mimi nataka tu nithibitishe vile Deputy President amesema kwamba tumeungana chama cha Ford Kenya kikiongozwa na Moses WETANGULA, chama cha UDA kikiongozwa na Deputy President na chama cha ANC kikiongozwa na MaDVD yule anaongea, si namna hiyo? Lakini nyinyi ni jirani wa ndugu yetu hapa.